Hello, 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 hello watu wangu, hope mko poa, pia mimi niko poa na nashukuru Mungu kwa hayo. Thank you so much for those who subscribe to my YouTube channel, and if you haven't done so, sijui unangoja nini? Sijui unangoja nini? Hmm? Subscribe to my YouTube channel. Okay guys. Hmm. Tumejua ni nani alikuwa ameimba Chisaka. Tumejua ni nani alikuwa ametumana damu ya Chisaka. Tumejua ni nani alikuwa ameenda kutupa Chisaka kwa msitu Kisii. Ni huyu wa kumiliki visima. Hmm? Huyu ni yule mganga mwenye alikuwa anafanya kazi na Mama Shifuna, mumiliki wa visima. Mganga mpumbavu mwembamba huyu. Sasa ako na meeting, tunaona hii ni meeting ako nayo, na hii meeting akiifanya anafikiria aonwe mahali ujinga yake imefika. Na hii meeting yenye ako nayo ni ya kujaribu kuconfuse this team, the team of Raf, the team of akina Dangulo, the team of Ibra, the team of Dada Sara. Anajaribu kuwa confuse sababu anasema walichukua damu ya nani ya Chisaka, na ni kweli walichukua, sababu mtume alikuja akasema mission haikuwa kumaliza Chisaka, mission ilikuwa wachukue damu ya Chisaka waitumie, sababu Chisaka ako na nyota fulani na ako na nguvu fulani na damu yake ni blood group O. Hmm? That why wako na haja nayo sana. Na yeye amesema walichukua damu ya Chisaka na saizi wameshatengeneza mchongo. Ngoja uone venye shetani ni muongo. Wameshatengeneza mchongo, na hii mchongo in 24 hours itakuwa imeamka mahali iko. Wanataka watumie hii damu kutengeneza hii mchongo ikuwe inakuja in the image of Chisaka. Kila kitu, walking style, everything ikuwe ni Chisaka. Kwa nini anajaribu kutengeneza hii kitu? Sababu anasema akina Raf, this group wanapenda Chisaka sana. So the reason as to why anataka kutengeneza hii mchongo ni ati hii mchongo wanaweza sasa, anaweza ficha the normal Chisaka, watumie hii mchongo kama vile chief alikuwa anafanya. Unaweza kumbuka chief akitokea, mnaona ni chief lakini sio chief, kumbe ni mtu mwingine. Hivyo ndivyo huyu mpumbavu anamaanisha. So wakati wale akina Rafu wataona Chisaka, watamkimbilia wakifikiria ni Chisaka. So hapo ndipo ataweza kufanya nini? Kuwashika. Sababu anja ya huyu mganga ni kumaliza Raf, kumaliza akina Ibra na kumaliza mama dada Sara, huyu mwenye ni mama Shifuna. Kwa nini anataka kumaliza hii group? Sababu waliokoa dada Sara. Hiyo ndio ile sababu kubwa anafikiria sasa kurusha mtego. Unaona ile mitego yenye tunawekeangwa guys, hii ndio ile mitego yenye shetani anatuwekeanga. Lakini sababu naye Mungu alitupa uwezo wa kupitia na kukanyanga hizo nyoka na kukanyanga kila mitego na ndige na isitudhuru, hakuna kitu itafanyika, hakuna kudhuru itawadhuru. Mm? Na sababu wako na everything, wako na holy water, mm? Wako na walisaidika na necklace. Mnakumbuka? Hey. Mnakumbuka Dangulo wako na necklace? Mm? Wako na hiyo necklace, wako na maombi. So chenye watafanya ni ati wakienda na Chisaka kwanza wanafanya nini? Wanamrushia holy water, waone kama ni Chisaka ama ni mchongo. Are you getting me guys? Are you getting me? Are you getting me? Hmm? So hiyo ndio ile plan yenye iko. And for me I believe kama yule mganga mwenye alikuwa anatumiwa na kina mama Shifuna kitambo, Eric aliweza kumumaliza, hata huyu. Na kumaliza mganga si dhambi. Ah, hiyo ihesabiwi kama dhambi. Sababu hata maandiko inasema mchawi should be stoned to death. Mm? Ama achomwe. Si ndio guys? So venye walimaliza yule, hiyo ndawa sijui walikuwa wanatoa wapi. Hiyo ndawa yenye walimpulizia sijui walitoa wapi. Hawawezi tafuta Wamalizane na huyu mpumbavu huyu, sababu sasa huyu mpumbavu tumejua ni yeye anapea akina Kinyambizi nguvu, na mjue Kinyambizi ametoka, ama pia ni mchongo inazurura nje, hatujui. Kinaweza kuwa ni kimchongo kiko nje na tunafikiria ni Kinyambizi ndiye anapea yule nani nguvu, anaitwa nani? Hata hawa akina Amos, hawa wote wanaendea nguvu hapa saa hii. So huyu akimalizwa, hizo nguvu zitakuwa zimeisha. Okay, kuna wale wanawake wawili wenye wana plan kumaliza Mama Shifuna. Even them they should be eliminated. Na hawa si watu wa kushika na kupeleka police station. Hawa si watu wa kufungia. Hawa ni mupee holy water, pepo itoke, muachwe na mtu, mumalizane na yeye. Hata kama ni kumfunga, mumfunge milele nyinyi, lakini si police station. Mumupee adabu mpaka hata yainue mikono. Leo mnaamka mnafuja mguu, kesho mnaamka mnafuja mkono, kesho mnatoa jicho moja, hivyo yani mumtese. That is what I'm trying to say. Kutesa huyo mchawi huyo, ateswe kabisa. So guys, tumesikia na tumejua ni nani ambaye alikuwa ametumana Chisaka aimbiwe. Na huyu mganga ndiye alikuwa ametuma yule the blue jacket. Na ile the blue jacket sijui kwa nini naangalia kama ni yule Kevo mwenye walikuwa wanafanya kazi na Mama Shifuna. Naona kama ni Kevo mwenye walikuwa wanafanya kazi na Mama Shifuna. So guys, we don't know. Lakini Team Raf, Team Dangulo, Team Chisaka, team those teams, kuweni makini sana na muingie kwa maombi sasa, na tuna expect kesho tukue tunaona Chisaka mwingine, sababu wamesema in 24 hours. Lakini tunaomba Mungu akienda kutumia hiyo damu ya Chisaka, Mungu akuwa ameifunika, aishike tu hivi yote imwagike. Mungu atende tu, Mungu afanye tu kitu. Akienda kuishika hivi, anaenda kutengeneza hizo mamichongo zake za confusion ya shetani, hiyo damu imwagike mahali wameiweka. Ati wako na damu ya Chisaka ile yenye inatumikanga na wazungu kufanya DNA. Mjinga yeye, mpumbavu, shetani mkubwa, ibilisi, ashindwe katika jina la Yesu. Hana nguvu wala mamlaka. Kama aliokolewa kwa msitu, hata saa hii hiyo damu haitatumika, sababu hiyo damu imemixiwa na damu ya Yesu Kristo, so hataweza, haitatumika kwa shetani. Guys, I'm making my hair. Kesho niko kazi. Bye guys, let us meet to the next video. Nawapenda sana.